Mfano wake nakupa mfano wake. Wazee wetu Mwenyezi Mungu awarehemu, mzee Kigoma Malima, halikadhalika mzee KK Kitwana Kondo. Hawa watu walikuwa wabunge na mmoja alikuwa waziri kabisa. Mungu awarehemu, ayafanye makaburi kuwa raudha min riyadhil janna. Walishiriki siasa na tija yake mpaka leo tunaishi nayo. We utakuwa shahidi, labda mwingine ni mlikuwa mjazaliwa hamumjui Kigoma Malima nani. Katika watu wa serikali ambao katika taifa hili walizikwa kwa heshima kubwa, mmojawapo ni mzee Ali Kigoma Malima. Alizikwa kwa heshima kubwa kutoka Mtoro, kasaliwa Mnazi Mmoja. Watu lile jeneza watu wanataka kusukuma gari kuelekea Mkuranga. Subhanallah. Heshima nini? Kwa nini? Kwa sababu tu alikuwa mtetezi bungeni kule akizungumzia baadhi ya hoja za Waislamu. Mfano wake mpaka leo hoja ya hijab, mabinti wa Kiislamu wanapaswa kuvaa hijab wanapokwenda mashuleni. Alianzisha mzee Kigoma Malima. Akaja mzee KK Kitwana Kondo, enzi hizo ni mbunge wa Kigamboni. Alisimama yule mzee kidete kweli kweli mpaka serikali yetu ikasikia, mswada ukapita. Sasa hivi Muislamu ushindwe wewe tu kumfunika jalabibi mtoto wako anapoenda shuleni. Lakini wazee hawa mpaka leo wanarehemewa kwenye dua zetu. Binafsi mimi kila Alhamisi kwangu katika msikiti wangu nafanya dua, sikosi kuwataja hawa wazee. Mzee Kigoma Malima katuachia kijana wake, sasa hivi ndio mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro, mashallah. Kijana mzuri alhamdulillah, hana shida. Watu wa Morogoro washindwe wenyewe, lakini wamepata mkuu wa mkoa safi, hana tabu kabisa, mzee wa ikhlas, mpole, mnyenyekevu, lakini asili yake mzee wake. Sasa nini niseme? Kipindi kile wale wazee wasingekuwepo, mpaka leo mabinti wa Kiislamu wangeendelea kuishi kama wasiyekuwa Waislamu mashuleni. Hakuna jalabibi, hakuna hijab. Sasa ndugu zangu, nawakumbusha mashekhe na nyie pia wakumbusheni mashekhe. Safari hii mashekhe na nyie simameni, twendeni bungeni. Wenzetu kule mapasta wanatoka, wachungaji wanaenda, wanajua umuhimu wa kuwepo kwenye serikali ili kutetea na kusaidia kujenga pamoja taifa hili. Hatuzungumzii udini, la hasha, hatuzungumzii udini.